Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa amewatuliza mashabiki wa timu hiyo kwa kuwaeleza kuwa watulie katika hili dirisha dogo la usajili na kwamba wako mbioni kuinasa saini ya winga kutokea pale UD Songo Luis Jose Miquossone, na kilichobaki mbele yao ni kuweza kukamilisha tu mambo ya msingi kwa ajili ya mchezaji huyo. Senzo alisema ameona spidi za timu nyingine za ligi kuu soka Tanzania bara katika kufanya usajili, ila wao waliamua kukaa kimya kutokana na timu yao haina mahitaji makubwa ya wachezaji wapya wa kuongeza zaidi, kuimarisha tu kikosi chao. Kuhusu hilo swala la usajili wa Miquossone lipo kweli katika timu yetu na tulianza kulifanyia kazi kabla ya mimi kuwa katika nafasi hii ya utendaji, na ambacho nataka kuwaeleza mashabiki watulie, muda wowote tunaweza kukamilisha usajili wa winga huyu. Nafahamu mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Miquossone akiwa katika kikosi cha Simba, ndio maana tunafata taratibu za msingi ili kuweza kumchukua, na siku si nyingi tutawaeleza ambapo ni siku gani ambapo tumefika mwisho kabisa wa usajili wake na ataweza kutambulishwa rasmi kunako klabu ya soka ya Simba. Kabla ya kuja hapa Simba, mtendaji aliyepita alikuwa ameshaanza kuongea na Miquossone na walikubaliana katika maeneo fulani ambayo tumeyawekea nguvu ili kulimaliza swala hili, kwani tunafahamu ni mchezaji mzuri ambaye atakuja kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Kwa maana hiyo mashabiki watulie, alisema Senzo Mazingisa. Hii ndio taarifa ambayo imeweza kutoka kwenye klabu ya soka ya Simba ikimhusisha Senzo Mazingisa ambaye ni CEO, afisa mtendaji mkuu ndani ya kikosi hicho, na pia inasemekana kwamba yuko kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kukamilisha mazungumzo na timu ya Mamelodi Sundowns ambao wao ndio wanamiliki huyu Luis Jose Miquossone, na wakaweza kumtoa kwa mkopo kunako klabu ya soka ya UD Songo. Mara baada ya kutolewa kwa mkopo ndipo Luis Miquossone akaweza kuonekana na hatimaye klabu ya soka ya Simba baada ya kucheza naye kwenye ile hatua ya awali klabu bingwa barani Afrika, ndipo hapo sasa Simba iliweza kumuona na pia aliweza kuwafunga kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kama taarifa ambazo jinsi naeleza, Senzo Mazingisa amesema hatua bado kidogo sana, hatua za mwisho mwisho kabisa ndo zipo za kuweza kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya winga huyo machachari kabisa kutokea kikosi cha UD Songo, lakini timu yake kabisa origin yake ikiwa ni Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini. Na kama tunavyojua Senzo Mazingisa timu yake ya mwisho kuihudumu kabla hajaja klabu ya soka ya Simba alikuwa CEO wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunaweza kuona muda wowote kuanzia hivi sasa wanaweza kutangaza usajili wa Luis Jose Miquossone katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kinajiandaa kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kama tunavyofahamu ratiba iko tough ukizingatia mchezo wa tarehe 4, na tumeona baada ya wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans kuweza kusajili sana na kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao kwenye nyanja mbalimbali wakiwa wamesajili tayari forward watatu, na mashabiki wa Simba wakawa wameona kwa nini timu yetu na yenyewe haifanyi usajili. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo, lakini kama ulivyosikia maelezo ya Senzo Mazingisa, amesema timu yao haina marekebisho makubwa sana ukizingatia kikosi chao kina wachezaji ambao wanaweza kuipatia Simba taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na Azam Sports Federation Cup. Hivyo eneo ambalo linahitaji kurekebishwa kidogo ni hili ambalo amelitaja yeye. Kwa mfano amemtaja Luis Jose Miquossone kama kiungo mshambuliaji ama winga ambaye anaweza kuja kuongeza kitu kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba, lakini kusema wanahitaji labda usajili wa watu watano au sita, amesema hilo halitawezekana kwa dirisha hili dogo la usajili. Ndio maana hata bajeti yake ambayo imeweza kutengwa imekuwa ni bajeti kidogo tu ya kuhakikisha kwamba wanachukua wachezaji wawili ama mmoja ambaye atakuja kuboost ile nafasi ambayo inaonekana bado haijawa ile na sharpness ile ambayo kocha Sven Vandenbroeck atakuwa anahitaji. Lakini pia ukitizama nafasi ya Luis Jose Miquossone ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, sijui labda atakuja kuwa na nini cha ziada, lakini tumeona ujio wa kocha mpya Sven Vandenbroeck umefanya watu warejee kwenye ubora wa hali ya juu. Hapa tunamzungumza kama mtu Francis Kahata ambaye ameonekana akiwa na ubora wa hali ya juu tangu kuja kwa Sven Vandenbroeck, akitumika kwenye ile winga ya kushoto ama winga kulia na mara nyingine kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo anaonekana ni mtu ambaye ana kasi na ameongeza ile accuracy yake, amefunga mabao, anatoa assist, ni mtu ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Lakini pia Ibrahim Ajib Migomba na yeye anaonekana Kama hivi anaongeza ile ari ya kujituma kutokana na ari ya mwalimu mpya na vitu vingine kama hivyo. Tumemshuhudia pia Clatous Chama kwenye eneo lile ambalo anacheza front ya juu. Kwa hiyo inaonekana kutakuwa na changamoto ya namba endapo atasajiliwa Luis Jose Miquossone, kwa sababu ana namba anayocheza anacheza Francis Kahata, namba anayocheza hiyo hiyo anaweza kuicheza Ibrahim Ajibu, alafu namba hiyo hiyo wakati ambapo Simba ina mahitaji ya viungo wawili wakabaji, basi namba hiyo anaweza akacheza Clatous Chama. Kwa hiyo tunaweza kuona inaweza ikaja kuwa ni tatizo la namba, na wachezaji wakubwa kama hawa mara nyingi hawapendi wasajiliwe alafu waje wakae benchi ama wasubirie. Kwa hiyo inaweza kuwa ni changamoto, lakini at the end of the day kuna mechi nyingi sana ambazo mwalimu anaweza akamtumia Luis Jose Miquossone, akamtumia pia Francis Kahata ama Ibrahim Ajibu ama Clatous Chama. Lakini pia kama tunavyofahamu kuna mechi za away, mechi za Azam Sports Federation Cup unaweza ukapangiwa kucheza away, lakini pia mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuna mechi za kucheza away. Kwa hiyo wachezaji kama hawa wanaweza wakawa wanabadilishana kutokana na mahitaji ya mechi na jinsi ambavyo mwalimu anaweza kuona wanaweza kuisaidia timu kwa malengo gani na jinsi gani ambavyo ana approach mchezo husika. Kwa hiyo tunaweza kusubiria muda wowote kuanzia hivi sasa klabu ya soka ya Simba itatangaza, na kama ratiba inavyofahamika ya Simba huwa ni saa 7 mchana unaweza wakatangaza mchezaji ambaye amesajiliwa kwa kutokea UD Songo ambaye ni Luis Jose Miquossone. Hebu niachie comment wewe unamzungumziaje winga huyu kutokea pale UD Songo ambaye pia ni captain wa timu hiyo na alikuja hapa Dar es Salaam uwanja wa Taifa na tukaweza kumshuhudia wakati akicheza na klabu ya soka ya Simba kipindi anaitumikia UD Songo. Kwa hiyo hebu niachie comment wewe ulimuonaje Luis Jose Miquossone, afu unahisi atakuja kukava nafasi ya nani pale kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia kama tunavyofahamu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea hivi leo na kuna mchezo mmoja pale kwenye uwanja wa Samora kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, na kesho Simba watacheza na KMC kwenye uwanja wa Uhuru.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.